Rungwe oye! Dr. John Pombe Magufuli oye! Wakina mama oye! Mama Samia oye! Mama Samia oye! Dr. Tulia oye! Mheshimiwa mgeni rasmi, meza kuu, itifaki imezingatiwa. Majina yangu kama nilivyotambulishwa, naitwa MarryPrisca Mahundi. Ni mbunge mteule kama nilivyotambulishwa. Ikimpendeza Mungu, wakati ukifika, basi wale wengine watakapomaliza muda wao na sisi itafika, tuweze kuwawakilisha wakina mama wa mkoa wa Mbeya. Wanarungwe, ninawapongezeni sana na ninamshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa ajili yenu. Hakika mmejitendea haki. Naiona idadi ni nzuri kabisa, inaonyesha maana ya CCM. CCM huwa hatubipu, CCM tunafanya kweli. Tukampe Mheshimiwa Rais kura za kishindo, kura za heshima. Mambo makubwa Mheshimiwa Rais ameyafanya. Mengi yaliyodhaniwa yanaweza kuwa ya kuandika tu kwenye ilani, tumeonyesha ukomavu na utekelezaji uliotukuka. Lakini yote haya tumeweza kuyafanya kwa sababu ya usimamizi mkuu wa kiongozi mkuu wa nchi ambaye ni Mheshimiwa Rais. Hivyo tunapaswa kuendelea kumtia moyo, tunapaswa kumpa shukurani. Shukurani zetu kwa Mheshimiwa Rais ni kujaza kura za kutosha. CCM oye! Ndugu zangu wana Rungwe, mengi mazuri yameongelewa. Tuendelee kusisitizana ile tarehe 28 itakapofika, kura za MWANTONA zikajae. Wote tuweke mikono juu. Wote tunaosema tunampa MWANTONA kura tuweke mikono juu. Naziona kura za kufurika. Naziona kura za kufurika kwa kakaangu MWANTONA. Tunahitaji sasa kumpatia kura za kishindo, tumwezeshe ili aweze kwenda bungeni. Akienda bungeni na yeye ataweza kuonyesha uwezo wake, namna ambavyo anapokea kijiti kwa kaka yake Sauli.
We acha tu. Umeona hiyo? Mpo hapo? CCM safi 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 safi. Yaani we acha tu. Umeona hiyo? Ndugu mgeni rasmi, mwenyekiti wetu wa mkoa mzee wangu Mwakasole, mwenyekiti wetu wa wilaya, meza kuu yote itifaki ikizingatiwa. Niliyesimama mbele yenu naitwa Tupele Fred Mwakibete Lindu Maso Mwambilipili Ngendejikwaka. Mfumile kula kumashariki kubusokero kuno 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 isuwa likufuma, lakini hapa ni nyumbani. Tumekuja leo kwa sababu Busokelo na Rungwe sisi ni wamoja. Busokelo ni watoto wa Rungwe, tumezaliwa kutoka kwenu, na kwa msingi huo tumekuja kumuunga mkono ndugu yetu Anthony Mwanani, Anthony Mwanani, ili tarehe 28 mwezi wa 10 tumpe kura za kutosha, tena nyingi sana. Lakini haitoshi, mimi nilikuwa mbunge kipindi kilichopita cha miaka 5 Busokelo. Nafikiri mmesikia habari za Busokelo, si ndio jamani? Maendeleo ya Rungwe ni ya Busokelo, ya Busokelo ni ya Rungwe. Sauli oye! Nimefanya na kazi kwa miaka 5 vizuri, tumeshirikiana sana, na ndio maana barabara nyingi ambazo mnaziona za kuunganisha kati ya Busokelo na Rungwe tumefanya kwa pamoja, hatukuachana.
Kakaangu karibu. CCM oye! Magufuli oye! Antoni oye!
Madiwani wote oye! Ndugu mwenezi wa mkoa, mgeni rasmi na meza kuu, itifaki imezingatiwa. Awali ya yote nishukuru kupata mwaliko wa kuja kwenye huu mkutano na kushiriki. Wana CCM wa Rungwe, mimi sina maneno mengi ya kuja kuongea mbele yenu, lakini nataka niwaeleze maana ya CCM. Niwaeleze maana ya katika uongozi. Nitawapa mfano mmoja mdogo. Nitawapa mfano mdogo. Nani anajua riadha kuna mbio zinaitwa mbio za relay? Nani anajua? Asionyeshe mkono. Zile za kupokezana vijiti. Mnazijua? Mnazijua? Sasa kocha anakuwa anapanga watu wanne watakaokimbia mita 100, 100, 100 kila mmoja. Baada ya kupanga, anajua nani aanze ili waweze kushinda zile mbio na nani amalizie ili kuweza kushinda zile mbio. Mnanielewa? Kwa hiyo kuna watu wengine wanakuwa makocha nje ya uwanja, lakini kocha anabakia kuwa kocha. Yeye ndo anajua na ndo anatrain na anawafundisha ili namna ya kukimbia. Kidumu Chama cha Mapinduzi! Kidumu Chama cha Mapinduzi! Kwa hiyo nadhani wote mlikuwepo, tulifanya uchaguzi yakatokea, lakini nadhani wote mlielewa uchaguzi wa michakato ule ni michakato tu, lakini yeye ambaye ni kamisa pamoja na kocha anajua nani anze nani amalizie. Mimi nilishika 2015 wakasema hapa akianza huyu mbio tutazimaliza. Uongo kweli? Tulimaliza, si ndio? Sasa tumekuja na baada ya hapa vile vile ikapimwa kwamba sasa hivi huyu anawezekana anachoka kwa sababu ya mashughuli yake na mabiashara yake, aje mtu mwingine ili akimbize kile kijiti aweze kufikisha mwisho. Na hatimaye akachaguliwa mdogo wangu Anthony MWANTONA. Na kuna watu wanavyosema mdogo wake, mdogo wake kivipi? Tunatoka kijiji kimoja, mtaa mmoja, kumi kumi moja, na nimemlea mwenyewe, na ndio maana nasema twende naye. Na baada ya pale tulikuwa watu 44. Tulikuwa 40 na ngapi? Wakati ule ilikuwa ni mtu wa CCM ndani ya CCM. Yakafanyika yaliyofanyika, yakaenda yaliyoenda, yakamalizika. Baada ya kocha kuchagua mtu ambao ni viongozi wa juu, akachaguliwa MWANTONA. Yale makundi yote sasa hivi hakuna kundi la MWANTONA, hakuna kundi la Sauli, hakuna kundi la Mwangunguru, hakuna kundi la mtu yote. Sasa hivi inabakia chama cha, sasa hivi kinabakia chama cha. Na nataka niwaeleze, inawezekana siasa hatuzijui. Pale tulikuwa tunashindana watu, sasa hivi tunashindana vyama. Itakuwa ni aibu sana na ni ajabu sana wana Rungwe kwenda pembeni tofauti na CCM. Tunapopigia sisi, tunapokwenda kupiga kura, tunapigia chama cha pale. Wewe unaangalia pale alama ya nyundo na jembe, na unakwenda kuweka tiki yako. Uongo kweli?
Magufuli babala, Joseph babala, John Pombe babala.
CCM oye! CCM
Mimi huwa namwambia Tulia kila siku. Tulieni vijana, tulieni, msilete fujo kwenye mkutano. Tulia, tulia vijana, tulieni. Tulia. Tulia kama jina la mgombea lilivyo, tulieni. Huwa namwambia kila siku. Tulia, mimi ni kaka yako, unapokuja kwangu usije na mbwembwe. CCM oye! Tulia oye! Mbona mikono sioni? Wanapenda Tulia, mikono juu. CCM oye! Dr. Tulia, sema kidogo na ndugu zako hao.
CCM oye! CCM oye! MWANTONA safi! Ndugu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Mbeya na viongozi wote mlioko meza kuu, itifaki imezingatiwa. Sisi wana Mbeya tumekuja kuwaunga mkono wana Rungwe kuhakikisha Rungwe inabaki kuwa ya kijani kama ilivyokuwa siku zote. CCM oye! Sasa tunaposema mafiga matatu sisi wote tunafahamu. Siku hizi baadhi yetu wanaweza kuwa wanapikia gesi, wasituelewe sana. Lakini sisi wazazi wa kitambo tunajua kwamba mafiga matatu mawili huwezi kuivisha chungu. Chungu kile huwezi kuweka juu ya mafiga mawili, la sivyo kuni zile zitakisukuma, kitamwagika chakula, watoto watakula nini? Sasa ndugu zangu, tuchague diwani, tuchague mbunge, tuchague rais wa Chama cha Mapinduzi. Na nasema hivyo kwa sababu hapa Rungwe mmeziona kazi zilizofanyika, alizozifanya Mheshimiwa Rais na serikali yake ya awamu ya 5. Kweli tunahitaji kutumia msuli kuwaeleza wanarungwe kumchagua Magufuli kwa kazi zile, na yeye anataka mbunge wa CCM. Kweli tutumie msuli kuambia wanarungwe tuleteeni Anthony Mwantona? CCM oye! Sisi wote tunaenda hospitali Makandana pale. Mmeona mambo mazito yaliyofanywa pale, na yamefanywa kwa neno tu la Mheshimiwa Rais alivyokuja hapa. Tunataka nini wanarungwe? Tunataka nini? Mungu atupe nini? Sasa ndugu zangu, niwaombe sana, kura zenu tarehe 28 mwezi wa 10 tuleteni Anthony Mwantona, kwa sababu Anthony Mwantona atazungumza habari ambazo viongozi wa CCM, mawaziri wa CCM, rais wa CCM wote wanazisikiliza. CCM oye! Tunaposema sisi CCM ndo wafanya maamuzi, kwa sababu sisi ndio tunaamua jamani. Mmeiona ile ilani aliyozindua Mheshimiwa Rais Dodoma? Mmeiona? Imesheheni mambo mazito, mambo mazito, ikiwemo Rungwe mle kwenye kile kitabu. Hao wenzetu la kwao ni moja tu, kuondoa CCM madarakani. Unataka utuondoe CCM madarakani aingie nani? Unataka CCM tuondoke madarakani aingie nani? Hakuna mtu mwingine. Sisi CCM tushafika na ndo tumekaa, hamna wa kututoa. CCM oye! Kwa hiyo niwaombe sana ndugu zangu, tumchague Anthony Mwantona ambaye mawaziri wote wanatoka chama chake, rais anatoka chama chake, waziri mkuu anatoka chama chake, spika anatoka chama chake, kila kitu kinatoka chama chake. Hao wengine chama chao sijui hata kinatoka wapi na kina kiongozi gani. Maana hata yeye lazima aje kwetu CCM. Sasa tutaacha kumsikiliza wa CCM tukamsikiliza wa upinzani? Kwa hiyo lazima mfahamu ahadi zinazotolewa na viongozi wa CCM zitasimama na zitafanyiwa kazi, lakini sio ahadi zinazotolewa na diwani wa upinzani, sijui na mbunge wa upinzani. Atatoa wapi? Kwa sababu wenye madaraka ni sisi na tunaogawa ni sisi. Kwa hiyo tuleteni Anthony Mwantona ili mgao uje sawa sawa. CCM oye! CCM oye!
Usisahau kusubscribe chaneli yetu kisha gonga alama ya kengele kupata notification zaidi.